Na wananchi kwa ujumla. Nimekuja mbele yenu leo kuzungumza nanyi mambo yafuatayo kutokana na kinachoendelea katika nchi yetu. Kama ilivyokuwa kawaida, yanapotokea mambo katika nchi yetu kadha wa kadha, basi sisi kama vijana wa taifa hili, vijana tunaloitakia amani taifa letu, lakini pia tunalotakia kila la heri taifa letu, huwa tunajitokeza na kuzungumza, lakini pia kudadavua baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yanakuwa na msingi katika taifa letu, lakini pia yanaonesha ile hali ya kama vijana basi tupo makini kwa kiwango gani, lakini vipi tunatakia kila la heri nchi yetu. Siku ya tarehe 23, tarehe 13, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia mwenyekiti wake ndugu Freeman Mbowe walifanya mkutano wa ndani, na katika mkutano wao pamoja na mambo mengi walioyazungumza, lakini wametoka na tamko la kufanya maandamano siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024, kufanya maandamano ambayo kuishinikiza serikali kupata tume huru. Nafikiri wamekuja na jambo la namna hiyo. Lakini ndugu wa Tanzania, ukifuatilia kwa makini huu mkutano na kile alichokuja kukizungumza Mbowe, unaweza ukaona kwamba kuna kitu kinatafutwa katika taifa letu, kuna kitu kinatafutwa katika nchi yetu. Kwa sababu gani? Kwa nini leo Mbowe aje na mazungumzo ya namna hii? Kwa nini leo? Yaani kwa nini iwe tarehe 20, tarehe 13? Kwa nini iwe leo? Maana yake kuna kitu kinachotafutwa. Ndugu zangu, katika mazungumzo ya Mbowe anasema amefikia hatua ya kuitisha maandamano haya kwa sababu serikali imekuwa haimsikilizi. Hapa unaweza ukaona kuna mambo mengi, amezungumza vitu kadha wa kadha kwamba serikali haimsikilizi. Alifika mahali alitofautiana na wenzake kwa sababu wenzake hawakuamini kwenye mazungumzo, yeye peke yake ndo aliamini kwenye mazungumzo. Lakini pamoja na kuamini hivyo, lakini mazungumzo hayakuleta tija, badala yake sasa anaamua kuungana na wenzake na kutaka kutoka nje kwa ajili ya kwenda kufanya maandamano, wakiwahitaji vijana wa kimaskini, vijana wanaotoka kwenye familia duni, familia za hali ya chini, watoke waende wakafanya hayo maandamano ili wao watimize malengo yao. Sasa kwa mazungumzo haya ya ndugu Mbowe, unaona kabisa kwamba ndani ya Chadema, na hii sio Chadema tu, karibuni vyama vyote vya siasa vya upinzani nchini vimekuwa sio vyama taasisi, kwa sababu ndani ya chama kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake na asifate lengo la chama. Ndugu Mbowe anasema alitofautiana na wenzake, yeye alihitaji maridhiano, kwa hiyo akawa yuko mezani, lakini wenzake hawakutaka maridhiano, kwa kila mmoja alifata kitu cha kwake. Na ndio kipindi hiko kilichoonekana ndani ya Chadema kuna mgawanyiko, kwa sababu makamu mwenyekiti alikuwa yuko kwenye majukwaa akitukana serikali pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akimtukana, lakini mwenyekiti wake alionekana yuko kwenye vikao pamoja na serikali na rais wakitaka hiko ambacho anakihitaji. Na kimsingi sio kweli hiki alichokuja nacho ndugu Mbowe. Kwa nini? Katika mazungumzo aliyofanya baina ya serikali na Chadema yamezaa mambo mengi. Kwanza ndio kipindi ambacho mikutano ya siasa ilifunguliwa, wakati ilizuiliwa kwa muda wa miaka miwili mitatu, lakini ndio kipindi ambacho mikutano ya siasa ilifunguliwa. Ndio kipindi ambacho mahitaji mengi ya Chadema waliokuwa wanayahitaji ndio walipewa. Ndio kipindi ambacho hata ruzuku iliyositishwa kwa muda mrefu ilifunguliwa. Kwa sio kweli kwamba maridhiano, mazungumzo hayakuzaa chochote. Hiki kinachofanywa sasa hivi na Chadema Ni kutaka kuwaingiza vijana wa kimaskini kwenye matatizo makubwa. Lakini hiki hawajaanza leo. Kwanza, ndugu wa Tanzania, Chadema hawajawahi kufanya operation kisha ile operation ikafanikiwa ama ikakamilika. Wao siku zote ni watu wa kuanzisha jambo jipya, ni watu wanaokwenda na kiki, ni watu wanaoangalia sasa hivi tunahitaji nini. Kila inapofika wakati wa kutafuta kiki, wao wanatafuta kiki ili wawe chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu. Na wakumbusha, mwaka 2009 Chadema walikuja na operation Sangala. Operation hii walikwenda nayo mpaka mwaka 2012, ilikufa kule Mufindi, ambayo ilisababisha matatizo makubwa mpaka kufa kwa yule mwandishi wa habari, na wakumbusha, anayejulikana kwa jina la Mwangosi. Alikufa wakati Chadema wakiwa katika hiyo operation yao, Operation Sangala, na walikwenda na hiyo operation ilikufa kutoka mwaka 2009 mpaka mwaka 2012. Kwa nini ilianza mwaka 2009? Kwa wale wanaokumbuka kipindi hiko, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na huu ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi za serikali za mitaa mwaka 2009. Kwa hiyo walikuja na kitu hiki ili kutafuta kiki ya kwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wakajipime serikali za mitaa alafu waondoke katika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo matokeo ya operation hii yalituletea hasara katika nchi yetu ya kufariki kwa huyu mwandishi wa habari ndugu Mwangosi kule Mufindi. Lakini hawakuishia hapo. Mwaka 2014 walitengeneza operation nyingine. Yaani hii operation Sangala ilikufa mwaka 2012. Walikaa miaka miwili tu. Baadaye wakaja na operation nyingine mwaka 2014 mpaka 2015. Na ukiangalia Operation Sangala ni mwaka 2009, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hawakufanya operation nyingine mpaka mwaka 2014. Pia ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao wao walikuja na operation ile wanaita M4C, wakidai kwamba pamoja daima. Hii operation ilikufa mwaka mmoja baadaye, baada tu ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi kuingia CCM. Alipojiunga kuingia Chadema, alipojiunga tu, alipotoka CCM kujiunga Chadema, operation hii pamoja daima ilikufa na haikuzungumzwa tena. Ni kama washapata kitu kingine cha kiki. Sasa operation M4C haina nafasi tena. Hizi operation Chadema wanazileta kwa ajili ya kutafuta kiki. Mwaka 2000 mpaka 2016 Chadema walikuja na operation nyingine baada ya ile M4C kufa 2015. Miezi michache baadaye wakaanzisha operation nyingine ambayo waliita operation Ukuta, na hii walipanga kuianzisha mwishoni mwa mwaka huu wa 2015. Wakikataa operation hii, wakikataa, wakishinikiza ushindi wa Magufuli sio ushindi sahihi. Hivyo wanapinga utawala wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tatizo la operation hii lililosababisha kutoka 2015 mwishoni mpaka 2016 mwishoni, nayo pia kushindwa kuto kutimia. Tarehe waliopanga kufanya maandamano ilikutana na tarehe ya jeshi kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu JWTZ. Tarehe hizi ziligongana. Sasa Chadema wao wakikaa katika vyombo vya habari wanajiona kama watu majasiri, lakini nikuhakikishie ndugu Mtanzania, Chadema sio watu majasiri, na mara kadhaa viongozi wao walishakimbia katika nchi hii. Makamu mwenyekiti alishakimbilia Ubelgiji, ameishi kwa miaka mingi. Wengine tumeona wakikimbilia Kenya na wengine wakikimbilia nchi mbalimbali. Hawa sio watu majasiri kama wenyewe wanavyodai. Hii operation ya kupinga utawala wa John Pombe Magufuli ilikufa baada ya ratiba kuingiliana na jeshi. Jeshi lilitangaza Kufanya usafi katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Operation hiyo ikafa. Wakaja mpaka mwaka 2018 Chadema walianzisha operation nyingine ambayo waliita sera mbadala, kwa wale wanaokumbuka. Operation hii ya sera mbadala ilizinduliwa Bahari Beach. Chadema walifanya anasa nyingi sana. Kitu ambacho namsikia Mheshimiwa Mbowe anasema hii serikali inafanya mambo ya anasa na kuacha mambo ya msingi. Lakini ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2018 wakati wanazindua operation hii pale Bahari Beach, walifanya anasa nyingi sana. Walifanya mambo mengi ya kutakatisha pesa. Walifanya vitu vingi ambavyo havikuisaidia Chadema. Kwa wale wanaokumbuka, hapa ndiyo kipindi ambacho walinunua yale magari aina ya Ford ambayo kimsingi waliyanunua kwa ajili ya hiyo operation, lakini hayakufanya shughuli yoyote kwa sababu ilianzishwa 2018 na 2018 hiyo hiyo operation hii ilikufa. Kwa hiyo yale magari hayakutumika, wala ile operation haikuendelea, walipoteza pesa na kimsingi hakuna kitu kingine ambacho kiliendelea. Kwa nini? Kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli hakutaka tena mchezo wala hakutaka tena mambo ya mzaa mzaa, alitaka kuliongoza taifa. Kwa hiyo walitaka wamwache aliongoze taifa. Chadema operation hiyo pia ilikufa. Mwaka 2021 Chadema walikuja na operation nyingine ambayo waliita ile operation Haki Chadema Digital. Hii operation ambayo nayo ilidumu kwa mwaka mmoja. Hii operation kwa nini ilidumu kwa mwaka mmoja na haikuweza kuendelea tena? 2021 na 2021 hiyo hiyo hii operation ilikufa kwa sababu hizi operation 2018 wamekuja na operation ile ambayo walifanya anasa nyingi na kutumia pesa nyingi. Hizi pesa walizotumia zilikuwa ruzuku. 2015 wamepinga matokeo ya uchaguzi wakidai kwamba uchaguzi haukuwa wa huru, haukuwa wa haki na Magufuli hakushinda kihalali, na badala yake alishinda mgombea wao ambao wao wanamuona alishinda kihalali. Lakini chama hiki kilikuwa kinapokea ruzuku ya serikali, ruzuku iliyopatikana kutokana na matokeo wanayosema sio halali. Sasa 2021 tulipotoka katika uchaguzi mkuu, wakafanya yale yale waliyofanya mwaka 2015. Dr. John Pombe Joseph Magufuli akazuia ruzuku kwa sababu kadha wa kadha. Ikiwa nyinyi mnapinga kila mnapoingia kwenye uchaguzi kwamba matokeo yanayotoka sio halali, vipi mkipewa ruzuku mnapokea na mnaendelea kufanya siasa, wakati ruzuku ni mjumuiko wa kura tunazopata kutoka katika uchaguzi? Uchaguzi mnasema ukuwa wa haki, hizi kura mlizopata nyinyi zinakuwaje halali? Kura wanazopata Chama cha Mapinduzi zinakuwaje haramu? Lakini hizi za kwenu halali ambazo zinawapa ruzuku, za CCM haramu ambazo zinatoa uongozi. Vipi? Akazuia upatikanaji wa ruzuku. Chadema operation yao ya 2021 ilikwama kwa sababu ya ukata wa kiuchumi. Mwaka 2023 hawakuacha, wakaja na operation nyingine ambayo hii waliizindua kule Kigoma. Operation hii waliita katiba mpya, kwamba wanakuja kudai katiba mpya 2023, yani mwaka jana. Operation hii ilidumu kwa muda wa miezi michache. Kwa nini ilidumu kwa miezi michache? Kwa sababu Chadema utaratibu wao ni watu wanaokuja na kiki, wanatafuta kiki. Ukiangalia 2023 haukuwa mwaka wa uchaguzi, lakini wamekuja na operation hii wakitafuta namna ya kujitengeneza ili kuwa chama kikuu cha upinzani nchini, na kwa sababu hiyo wakaanzisha. Lakini kwa nini ilikufa? Kwa sababu serikali ilikuwa inataka kutengeneza, kuweka mwekezaji pale bandari. Na hivyo lilipoibuka swala la bandari, Chadema wakaacha operation yao hii dai katiba mpya, habari za katiba wakaziweka pembeni na wakaja na swala la operation okoa bandari. Kwa ndani ya mwaka mmoja, mwaka 2023 wamekuja na operation dai katiba mpya, lakini mwaka huo huo wakaizika operation hii, wakaja na operation nyingine Wanaoita Operation Okoa Bandari. Nayo pia ilidumu kwa miezi michache, yani kutoka mwaka 2023 miezi ile kwenye mwezi wa 5, wa 6, wa 7 kwenda juu na mpaka mwaka 2024, nayo pia operation hii ya Okoa Bandari imekufa. Na hapa kwa wale wanaokumbuka, niliwahi kufanya press na waandishi wa habari, nilimueleza ndugu yangu Mwabukusi kwamba unawaunga mkono hawa Chadema, hawa hawajawahi kumaliza mambo yao, hawa wanafanya vitu kwa kutafuta kiki brother. Kwa hiyo watakuacha hawa, we unahangaika na maswala ya iga. Sasa leo kile nilichokisema hata mwaka mmoja haujaisha, kwa sababu kutoka 2023 mwishoni mpaka leo mwezi wa kwanza 2024, mwaka mmoja haujaisha. Mwabukusi brother wamemwacha peke yake akihangaika na iga na swala la bandari. Chadema wamedandia operation nyingine ambayo wao wanaiita operation dai tume huru, na wanadai tume huru kwa kufanya maandamano. Nataka nikuthibitishie Mwabukusi kwamba Chadema wameshakuacha peke yako katika swala la bandari, na kimsingi wao wanaliona halina tena kiki. Lakini hii operation ya tume huru ndio haswa iliyosababisha tuite vyombo vya habari sisi vijana na kuzungumza nao. Operation hii kwa nini Chadema wanataka kuifanya kwa maandamano, wakishinikiza kwa madai yao wanataka tume huru? Kwanza madai yao wanataka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio isimamie uchaguzi, kitu ambacho katika nchi yetu toka miaka hiyo ya 92, 95 mpaka hivi sasa ndio kinachofanyika, kwamba tume ya uchaguzi ndio inaosimamia uchaguzi. Hakuna uchaguzi unaosimamiwa na bandari Tanzania. Uchaguzi Tanzania hausimamiwi na chombo kingine chochote isipokuwa tume ya uchaguzi ndio inaosimamia uchaguzi. Chadema wanasema wanataka tume ya uchaguzi ndio isimamie uchaguzi. Waliwahi kuchukua madai yao wakapeleka mahakamani kwamba wakurugenzi wa halmashauri wasisimamie masuala ya uchaguzi, lakini kimsingi mahakama ilishatoa tayari maamuzi juu ya mambo haya, ilieleza kwamba jambo hilo haliwezekani kwa sababu wakurugenzi ni sehemu ya huu uchaguzi, kwa hiyo haiwezekani kuwaondoa na kuwatenganisha. Kwa hiyo jambo hili mahakama ilishaliamua. Sasa kitu kilichoamuliwa mahakamani, Mbowe peke yako wewe ambaye unadai kwamba ulikubali maridhiano kwa sababu ulitaka tume huru na serikali iwasikilize. Serikali imewasikiliza, imeruhusu mikutano, imeruhusu demokrasi, imewapa ruzuku, imewapa kila kitu kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini unakuja na kusema haijakusikiliza, unahitaji tume huru. Lakini tunakuona peke yako katika huyo place. Makamu mwenyekiti wako tunaona yuko huko anashangilia Taifa Stars. Ameenda kushangilia mpira, kitu ambacho toka nimfahamu Tundu Lissu, sijui Tundu Lissu, mheshimiwa huyu sijawahi kumuona hakishangilia Taifa Stars kwa kwenda viwanjani kuifata, sijawahi. Lakini leo we unadai hakuna mgogoro, umekwenda katika mkutano kueleza watu unataka kufanya mkutano. Lakini wakati wewe unaeleza hivi, makamu mwenyekiti wako anakula bata, yuko nje huko anakula bata, ameenda kushangilia na vitu kadha wa kadha. Je, hili unalozungumza Mbowe sio kama lile uliloeleza wanachadema wakati huo huo kwamba ni msimamo wa kwako wewe peke yake, baada ya kuona kwamba unachokitaka hujakipata, sasa umekuja na jambo hilo wakati wenzako hawana mtazamo huo? Kama wanao, mbona wao wanafanya vitu vingine vya anasa na vitu vingine? Kwa kimsingi hili linaonekana ni swala la Mbowe peke yake, hilo tume huru. Kwa nini? Kwanza mwaka huu 2024, ndugu wa Tanzania, ni mwaka wa uchaguzi, na tumeona zile operation zao zinakuja katika kipindi kama hiki cha mwaka wa uchaguzi. Kwa nini leo Chadema badala ya kufanya mikutano kama 2023 wanabadilisha gia, wanasema wanataka kufanya maandamano na kuhamasisha maandamano kutokea chini? Kwa nini?
Sababu ya kwanza, Mtanzania mwenzangu, ambayo hii nakueleza usitoke kwenda kwenye maandamano haya yaliyoitishwa, hayana maana yoyote, ni upuuzi wa kiwango cha PhD, kwa sababu watu wamekosa wanachokihitaji, na hiki wanachokihitaji walichokikosa hawa hakina faida yoyote kwako wewe Mtanzania, hakina. Kina faida kwa wao, kina faida kwa maisha yao, kina faida kwa familia zao, sio wewe. Walipokikosa wanataka kukutumia wewe uende. Kwa nini? Kwanza, mama aliwaruhusu wafanye mikutano, lakini Chadema wanatafuta kiki kwenye mikutano, wameikosa. Watanzania wamewapuuza. Tumeona 2023 wakifanya mikutano wa kusema okoa bandari, walifika mahali walikuwa wanahudhuria kwenye mkutano watu 15, 12, wamekosa. Sasa kwa kuwa wamekosa, watu wamewapuuza, wanabadilisha gia na kuja na swala la maandamano, wakitafuta kiki ili Chadema kionekane chama kikuu cha upinzani, chama chenye nguvu, wakitafuta kiki za vurugu za vijana, kuwatumia vijana wa hali ya chini. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa kuwa Watanzania wamewapuuza Chadema kufanya mikutano, Chadema sasa hivi hawana hamu tena ya kufanya mikutano ya wazi. Wanachohitaji sasa hivi wajijenge kupitia kwa Watanzania wa chini. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili Watanzania kuwapuuza, na ndio maana leo wamekuja na swala la maandamano. Lakini la tatu ambalo ni mwiba mkubwa kwa Chadema, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi baada ya kuwakubalia Chadema kufanya mikutano na vitu vingi kadha wa kadha, CCM kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, walimrudisha ndugu Paul Makonda katika ulingo wa siasa kuwa katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Huu ni mwiba mkubwa unaowatoboa upinzani katika maeneo yote ya miili yao. Makonda amekuja kurudisha hali ya siasa ndani ya CCM. Makonda amekuja kuongeza chachu na hamu ya siasa iliyolala ndani ya CCM. Sasa Chadema wanachokiona, ile hali walioruhusiwa, lakini wamekuja kutengenezewa morali na mtu mwingine ambaye hawawezi kushindana naye. Tumeona toka Makonda kuteuliwa kuwa katibu wa siasa, mafunzo na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, amefanya mikutano kadhaa. Katika mikutano ile Makonda amejaza umati mwingi kiasi kwamba watu wamerudisha morali ya Chama cha Mapinduzi na kuwa chama sasa kuonekana ni chama ambacho kinaongoza serikali na kina hadhi ya kuongoza serikali. Kwa hiyo Chadema wakiangalia mikutano yao haina watu, lakini mtu mmoja Paul Makonda, CCM ilimwamua kumwacha azunguke yeye, amejaza. Siku CCM yenyewe itakapotoka na kwenda hadharani itakuwaje? Chadema wanaona hawana tena nafasi na badala yake wanataka kuleta maandamano. Mwisho kabisa, katika haya maandamano wanataka kupoteza utulivu wa nchi. Hili ni jambo la mwisho. Kwa nini wanataka kupoteza utulivu? Hiki chama ni chama ambacho kinatumika muda mrefu na mabwana wakubwa. Kwa hiyo wanachotaka kupoteza utulivu ili ionekane kwamba Tanzania hakuna utulivu, hakuna amani, hakuna demokrasi. Kwa hiyo yale mambo ambayo Mama Samia ameyatengeneza, ambayo tunaona anatengeneza kimataifa kila kukicha, anazunguka kwa ajili ya kwenda kututafutia sisi watoto zake mkate wa kula. Tunaona sasa hivi nchi mama, miradi yote iliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, mama kwa upendo mkubwa, na hii niseme pengine hakuna rais, sijui huko mabara mengine, lakini kwa bara hili la Afrika nimefuatilia rais ambaye anakuja kutekeleza kitu ambacho kimeachwa na rais aliyepita ama rais mwenzie. Kila mtu anapopata nafasi ya kuongoza nchi anakuja na vitu vyake, lakini Mama Samia kwa uadilifu mkubwa na mapenzi makubwa kwa nchi yetu, yeye aliamua kuacha kwa vyake Na kutekeleza vile ambavyo vimeanzishwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uadilifu mkubwa na mapenzi makubwa na furaha kubwa, na tunaona anavikamilisha kwa kasi na utulivu mkubwa. Tunaona sasa hivi mwendo kasi inajengwa Nyerere Road na vitu kadha wa kadha. Mama sasa anatengeneza vya kwake, lakini amehakikisha vya John Pombe Joseph Magufuli vimekamilika. Lakini kwa hili Chadema kwao hawataki, kwa hiyo wanataka kuondoa utulivu, watu wapigwe, watu wapoteze maisha. Mwaka 2009 mwandishi Mwangosi amekufa kule Mufindi sababu za hizi hizi operation zao. Wito wangu kwa vijana, ndugu zangu, operation ya mwaka 2015 16 ilikufa kwa sababu jeshi lilitangaza kuingia uwanjani kufanya usafi mazingira, lakini isivyo bahati, mkuu wa mkoa kakaangu Chalamila nimemsikia juzi, baada ya kuonekana mikoa kadhaa kuna matukio ya kipindupindu, yeye kwa kujiami katika mkoa wake lisitokee jambo hili, ameamua pia kuagiza jeshi liingie kwenda kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, ambao jeshi litaanza tarehe 23 na tarehe 24, ambao tarehe 24 tunaona mmeitisha maandamano. Ndugu Mtanzania mwenzangu, wewe wa hali ya chini kama mimi ambaye tunaishi katika nchi yetu hii kwa amani na utulivu, tunakula tunachokipata, ni kusihi haya mambo waachie wenyewe Chadema, kwa sababu kama utatoka kwenda kwenye maandamano, litakapotokea jambo lolote na ikaonekana wewe ndio sababu ya jambo hilo, wewe huna miguu ya kukimbia kutoka katika nchi hii. Tundu Lissu atakimbilia Ujerumani, wakina Lema watakimbilia Kenya na wengineo watakimbilia maeneo mbalimbali. Wewe huna sehemu ya kukimbilia. Lakini ukumbuke tarehe hiyo jeshi linafanya usafi. Tumeona kwenye sherehe za Mapinduzi heka heka zao zile walizokuwa wanazifanya, wanaruka kuna kamba na helikopta. Hawa watashika makwanja kufyeka, hawa watazibua mitaro kwa vifaa mbalimbali. Wewe unatoka ndio utakutana nao. Itakuwaje Mtanzania mwenzangu? Mbowe atakusaidia nini ikionekana wewe ni sehemu ya vurugu na inahitajika amani iendelee katika nchi yetu? Usitoke, waachie wenyewe. Wito wangu kwako huo, acha usitoke kwenda kwenye maandamano. Operesheni ya katiba mpya ilikufa, wakaja na operation ya okoa bandari. Mtu mmoja anaitwa Mwabukusi wamemwacha peke yake, wakadandia. Sasa hivi operation ya tume huru hii wameleta kwa sababu ya kutafuta kiki. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Ndugu wa Tanzania, nchi hii haina chama kimoja. Vyama vya siasa viko vingi, sio Chadema tu. Na kwa sababu hiyo tusipoteze utulivu wetu wa amani kwa kupitia kikundi hiki kimoja kinachoitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuilinde amani ya nchi yetu, tumsapoti rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama anajitahidi kujenga nchi. Tunaona linapotokea jambo baya, hivi juzi umeme haukutulia, nchi inajengwa, hilo limekuwa la Mama Samia. Lakini likitokea jambo zuri linaonekana sio la kwake na mama hajafanya chochote. Jambo baya basi mama hafai na vitu kadha wa kadha. Tumsapotini mama, tuisapoti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miradi inakwenda, standard gauge iko vizuri, barabara za mwendo kasi zinatengenezwa, serikali Dodoma inafanya vizuri. Kama unavyoona sasa hivi Taifa Stars ipo huko. Hizi ni juhudi za mama, amehamasisha watu kuchanga na kujitokeza. Tumemwona mpaka makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu naye pia amehamasika. Hizi zote ni juhudi zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki Mama Samia Suluhu Hassan aweze kutuongoza, nasi tunamtakia kila la heri kama vijana wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena. Asanteni kwa kunisikiliza.